Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, na leo hii nimeamua kuja na somo hili hapa, na imani walio wengi sana wanateseka na ndoa. Kuna mwanamke anayetafuta ndoa leo kesho, lakini Allah hajamfanyia wepesi bado wa kupata ndoa. Kuna mwanaume leo kesho anatafuta mwanamke wa kumuoa, lakini hampati. Kila mwanamke anayempata ni magumashi, kwa usemi wa vijana wa leo ni wababaifu. Kwa hiyo leo nimeamua nikupe njia hii. Kwa hakika kama utaifanya kama nitakavyokueleza, basi wallahi wabillahi watallahi haitapita hata mwezi, Mwenyezi Mungu lazima akupe mchumba ambaye wa kufunga naye ndoa ni mchumba wa maisha. Kitu kinachohitajika, chola talasimu hizi mbili. Chola kama ilivyo, na kama ukishindwa njoo WhatsApp nikutumie, yani niombe hii talasimu, babu naomba ile talasimu ya ndoa, basi nitakutumia ili usikosee, na wewe ukaitoe kopi na baada ya hapo utaifunga kwenye mishumaa miwili, mwekundu na mweupe. Kwa mishumaa miwili, mwekundu na mweupe, hii mishumaa mmoja utaupachika kushoto kwako, mwingine utaupachika kulia kwako, wewe utakaa chini. Ukishakaa chini hapa, hii mishumaa utaiwasha. Ukishaiwasha hii mishumaa, baada ya hapo utaanza kusoma. Utasema kul huwallahu ahad, kul huwallahu ahad, mpaka mishumaa yako itakuwa imeteketea yote. Pindi mishumaa ikiwa inateketea, na ile karatasi itakuwa inaungua. Hii karatasi unaweza ukaifunga na solar tape, hii karatasi unaweza ukaifunga na nyuzi, hii karatasi unaweza ukaibandika na super glue, ila iwe kwa nje, ina maana unaizingira kwa nje kwenye mshumaa mzima. Na kwenye hii talasimu kwa chini utaandika manuizi yako, mfano mimi Babu Bidabida na muhitaji mke wa kumuoa. Mwenyezi Mungu naomba unifanyie wepesi mimi nipate mke wa kumuoa, au mimi Aisha namtafuta mume wa kunioa. Mwenyezi Mungu naomba unifanyie wepesi nipate mume wa kunioa. Baada ya hapo sasa ndio utachoma mishumaa yako hii inawaka inateketea, na wewe ndio unasema ili neno Qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Kwa hiyo utasoma kwa idadi kila ukifika 31, yani utasema kul huwallahu ahad, hii ni moja, kul huwallahu ahad mbili, kul huwallahu ahad tatu. Kwa hiyo utasoma hivi mpaka ukifika idadi ya 31. Kama ukiwa na tasbihi ni mzuri. Ukifika kwenye 31 unasema shida yako. Mwenyezi Mungu, mimi naitwa Aisha binti Sefu labda. Mwenyezi Mungu naomba unipatie mwanamme wa kunioa mimi na si wa kunichezea. Mwenyezi Mungu, labda katika hawa wanaume niliokuwa nao, kama yuko sahihi naomba mmojawapo mimi anioe. Kama hauna mwanaume basi Mwenyezi Mungu naomba unitafutie mwanaume wa kunioa. Kama wewe ni mwanaume basi Mwenyezi Mungu katika hawa wanawake niliokuwa nao, Mwenyezi Mungu naomba unichagulie mmoja wa kumuoa wa halali, wa kufa na kuzikana naye. Kama hakuna miongoni mwao basi utasema Mwenyezi Mungu naomba unijalie mwanamke wa kumuoa au mwanamme wa kunioa, kutegemea na akhlali yako, yani jinsia yako. Kwa hiyo utasema hivi mwanafunzi wangu, mpaka mishumaa yako inateketea. Muda wa kufanya ni muda wowote ule ambao ni muda tulivu. Utatafuta siku yako nzuri, iwe Jumatatu, iwe Jumatano, iwe Alhamisi, iwe Ijumaa, iwe Jumapili. Siku yoyote, muda wowote, usiku. Kwa hiyo utakaa muda wako mzuri na kama ukihitaji mida basi nilifundisha saa na kazi zake hapo nyuma, kwa hiyo utafahamu hayo maswala. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, kwa hakika Mwenyezi Mungu atakujalia mume, atakujalia mke bora. Kwa hiyo nimeamua kuleta kwenu hili somo ili na wewe upate faida. Usisahau kusubscribe mwanafunzi wangu, kulike na kucomment. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.